PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Uwapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Nianze kwa kupongeza kamati kwa uchambuzi wa taarifa yao ambayo imesomwa hapa leo, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwa kazi nzuri ya kusimamia masuala haya ya sheria ndogo. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuchangia nilikuwa naongea na wananchi wangu, nikawaambia kule Njombe naenda kuchangia masuala ya bylaws. Sasa wakaniuliza, sisi watu wa Makambako, Makete, Njombe, Ludewa, Lupembe, hizo bylaws, yani unaposema kwamba zinapaswa kuwa gazetted, hizo government gazette tunazipata wapi? Kwa hiyo nikiwa kama mwakilishi wa wananchi naomba nililete swali hili. Wananchi wa kule Ludewa na maeneo mengine, hizi government gazette wakitaka kuziona, kuaccess, wanazipataje? Maana zinatolewa kwa government printers, labda zinapelekwa halmashauri. Je, kule ngazi mesha bodi ya mikopo inatoa watoto wengi, wasomi wengi, sasa wakitaka kuziona wanazipataje? Kwa hiyo nitashukuru nikipata maelekezo, wananchi wakitaka kuzisoma zinapatikanaje kwenye ngazi ya chini. Kwa kweli napongeza sana hizi sheria ndogo, zina faida sana kudhibiti magonjwa mbalimbali, mambo ya kipindupindu, kutotupa taka ovyo, ukataji miti. Kwa hiyo hizi sheria ndogo zina manufaa makubwa sana. Eneo ambalo ningeomba kusisitiza tu ni swala zima la ushirikishwaji wa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapowashirikisha wananchi, kwa mfano tunasema tusikate miti ovyo, kutakuwa na janga. Tusitupe taka ovyo, kutakuwa na kipindupindu. Kwanza tuwape uelewa. Tukishawapa uelewa, ile awareness creation, wao wenyewe watatusaidia kuelimisha jamii na watoto na kadhalika. Lakini tusipowapa uelewa, ukamwambia mwananchi usikate miti, atakwambia sasa kuni nitapata wapi za kupikia? Na huku vijijini Ludewa, Makete tunatumia kuni. Bado masuala mengine ya umeme na gesi, baadhi ya vijiji hatujaboresha kupata gesi na umeme kwa sasa, viko kwenye mpango. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa elimu, lakini yale makatazo yote, bylaws zinazohusu acha kutupa taka ovyo, lazima tuwaambie wananchi usitupe taka, dampo hili hapa, au mkitaka kutupa taka dustbin hili hapa. Lakini tukiwa tunasema tu labda usitupe taka, lakini hatuwaonyeshi mbadala, usikate miti, hatuwaonyeshi kuni atachukua wapi. Hayo ni maeneo ambayo ningeomba tuone namna ya kuboresha. Kwa hiyo ushirikishwaji una faida, na wao wenyewe wataendelea kuhubiri hiyo injili kwa jamii kwamba ni marufuku kutupa taka, ni marufuku kukata miti na maeneo mengine. Eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusu swala zima la kupishana ambayo kamati imeelezea vizuri. Wakati mwingine sheria ndogo inapishana na ile sheria mama. Unakuta wakati mwingine sheria mama labda inasema faini isizidi 100,000 na kifungo labda cha miezi 6, lakini sheria ndogo inaweza ikasema faini isizidi 150,000. Kumbe sheria kubwa yenyewe inasema faini isizidi 100,000 na ile ndogo imeenda zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni muhimu tukaliangalia, lakini naendelea kupongeza maeneo yote wanakotunga sheria ndogo, serikali za mitaa, local government wanafanya vizuri sana, na kwa kweli sheria hizi zina manufaa sana kwa wananchi wetu, kwa sababu inategemea na culture ya hiyo eneo, inategemea na jiografia ya hiyo eneo. Kwa hiyo zile sheria ndogo zinasaidia kuratibu eneo hilo husika kutokana na jinsi wananchi wanavyoishi eneo hilo. Eneo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusiana na swala zima la muda. Wakati tunapitisha hizo sheria, kwa kawaida tuchukulie mfano za halmashauri zinapaswa kwenda mkoani, Na baada ya mkoani kwa kweli zinaenda ngazi ya taifa. Kwa hiyo wakati mwingine zikifika pale mkoani, ninaweka ombi tu kwamba zisikawie ule uchambuzi na kupitishwa, kwa sababu zinapochelewa unakuta sasa utekelezaji wa hiyo sheria pia unaweza ukacheleweshwa. Kwa hiyo niombe sana, zinapotoka halmashauri, zinapoenda mkoani, mkoani usizicheleweshe, zikienda TAMISEMI pia zisicheleweshwe, zipate kurudi kwa wakati. Kwa hiyo naomba nichangie maeneo hayo ambayo nimeyatebo na nitashukuru kupata majibu na naomba niunge mkono hoja. Asante.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.